Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, jaala Allahu al-hayaa, amejalia Mwenyezi Mungu haya, hajizan anil wuqu'i fima harrama Allah, ni kizuizi kumzuia mtu asiingie katika mambo ya haramu. Mwanadamu yoyote akiwa na haya, tuelewana vizuri eh? Haya, akiwa na haya fulani na hofu fulani ya Allah jalla fi ula, huwa inampelekea kujiweka mbali na mambo aliyoyaharamisha Allah. Wajala alhayaa min khuluqi almalaikati almutahhirin, Allah amejalia haya ni miongoni mwa tabia walizokuwa nazo malaika. Haya, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu yaidhu akhahu fil haya, akimpa mawaidha ndugu yake kuhusiana na haya. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimsikia sahaba wake akimpa mawaidha mwenzake kuhusiana na swala zima la haya. Faqala, Mtume akasema baada ya kumsikia sahaba wake, alhayau min aliman, haya inatokamana na iman, au haya ni miongoni mwa iman. Ukimwona mwanadamu ana sifa ya haya, jua yupo na imani. Lakini kinyume chake, ukimwona mwanadamu hana haya, ukimwona mwanadamu yani hana hofu ya Allah, watu anawaona na anayafanya machafu dhahiri, tambua huyo hana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 36, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 1118. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, nifunge hadithi, nifunge hotuba yangu afwan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, alhayau minal iman, haya ni miongoni mwa imani. Yule mwenye kuwa na haya basi ajue yupo na imani, Sheikh. Yani mfano Sheikh, mfano natoa mfano tu Sheikh. Sawa Sheikh, umekwenda mahala kwa ajili ya kufanya jambo lako fulani, lakini wakati unataka kulifanya lile jambo akaja mtu Sheikh akakwambia, ndugu yangu we, kuna kitu naomba nikueleze kidogo, huenda inshallah kikakusaidia kwenye hii dunia. Haya, kitu gani unataka kunieleza Sheikh? Kuna mpango mmoja wa kupiga pesa hivi, na wewe uko kwenye kitengo fulani, ninaamini nikipata saini yako wewe, basi vile unavyoaminiwa na bosi, basi moja kwa moja tumeukata, tumefaulu Sheikh. Bosi hatojua chochote katika hiki, kwa sababu wewe anakuamini sana. Wewe ukisema yes, hana uwezo wa kuuliza tena. Sio kama tuelewana vizuri Sheikh? Sasa ukitaka kumjua mtu ana imani ni hapa Sheikh. Mtu atakapomwambia bwana, ni sawa, nimekuelewa, huu ni mpango wa pesa wa haraka haraka, lakini hauoni kama hii ni dhulma Sheikh? Na hivi haufahamu dhulma ni giza siku ya Kiyama? Sawa, tumemuibia hatuoni yule bosi, lakini umesahau kama Allah anatuona Sheikh. Yani akaisi haya, hawezi kulifanya lile jambo kwa kumhofia nani? Allah jalla fi ula. Lakini leo mtu anakwambia Sheikh, wale washenzi sana bwana, mimi sikujua kama utakuja na mpango kama huu. Nina mwaka wa 10 Sheikh nafanya kazi hapa. Kila siku Sheikh ugali sukuma, kila siku ugali sukuma. Dili kama hii Sheikh nitaiacha Sheikh? No time to waste. Tuelewana vizuri eh? Hakuna time ya kupoteza hapa. Niambie inakwendaje Sheikh? Na alafu ukimwona msikitini Allahu Akbar, ana sijida kubwa kama kikombe cha chai. Ukimwona mtu wa aina hiyo, tambua hana hofu ya Allah na wala hana haya mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman, haya ni miongoni mwa iman. Wa ahya ummati Uthmanun, na yule ambaye ana haya zaidi kwenye ummati wangu mimi ni Uthman. Si Uthmani wewe unaoniangalia. Uthmani huyu anaokusudiwa hapa ni Uthman ibn Affan Haya mbele ya Allah jalla fi ula. Nikupe mfano shekhe mmoja tu, mfano huu mmoja tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ikiwa amekaa nyumbani kwake, nguo zake hizi alikuwa zimesegeka. Sijui kama mnafahamu kwa lugha ya kusegeka, yani nguo kidogo alikuwa zimepanda juu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Umar pale akatoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko vile vile, hajabadilika alivyokaa kwake, sio kwamba amekaa yuko uchi, kakaa starehe tu, mwenyewe katulia baba, wala hakubadilika. Alipoingia Uthman radhiyallahu anhu akatoa salamu, Mtume kumuona Uthmani akashusha nguo zake. Mama Aisha akashtuka sana, akamwambia Rasulullah, ameingia Umar hapa wala haukubadilisha mkao wa nguo zako, kaingia Uthmani, mbona wabadilisha mkao wa nguo zako? Anasema leo nisimuonee haya mtu ambaye anaonewa haya na malaika. Allahu akbar! Malaika wanamuonea haya Uthman ibn Affan, kwa nini mimi nisimuonee haya Uthman? Ndio maana Mtume anasema na mtu mwenye haya zaidi kwenye ummati Muhammad ni Uthman ibn Affan. Hadithi hii imepokewa na Ibn Asakir fi tarikhi Dimashq kuanzia ukurasa 39 mpaka ukurasa 992, afwan, mpaka ukurasa 92.